Nitengeneze, nitengeneze, unifanye kama upendavyo.
Sema nifundishe,
Nifundishe, nifundishe, unifanye kama upendavyo.
nifundishe Yesu,
Nifundishe, nifundishe, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange,
Nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
fundisha,
Nifundishe, nifundishe, unifanye kama upendavyo.
Haleluya, mwazimishe Yesu, mwambie Baba, unifanye kama wewe upendavyo, maana mimi peke yangu sitaweza. Nifundishe, nifinyange tena kwa upya, nifundishe Bwana Yesu, wewe unayeweza yote Bwana, nifundishe, nifinyange, nitengeneze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana.
Baba, unastahili sifa Mungu, unastahili peke yako. Pokea sifa Mungu wa amani, pokea sifa Mungu mwenye enzi. Rama ya saka lava ya nderegi bashata, katika jina la Yesu tunakuinua Mungu mwema, tunakutukuza El Shaddai. Sante kwa ajili ya majira haya na wakati huu. Karibu Roho mwema, riki habata masaka rahapateha saka rababo rihimantara mando rabobo rihikakara mando rabobobo rahapateha saka rabobobo rihikatama saka ramandori ababo rihimandori amantarabobo. Jina la Yesu tunakuheshimu Bwana, tunakuheshimu Baba, tunanyenyekea kwako pitia jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunajikabidhi uweponi mwako tukimwalika Roho mwema awe kiongozi wetu sasa katika jina la Yesu, na kila mwenye uhai aseme amen. Shangilia Yesu. Unaweza ukaketi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku hii njema, siku ya pili ya semina yetu hapa Babati Hosha. Haleluya. Iliyoanza jana Jumatano tarehe 6 na leo ni tarehe 7. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna eneo jingine nitatamani kwenda kwa, nitakumbusha kidogo sana tulikotoka ili tuende kwenye ile eneo jingine. Jana usiku tulipita kwenye vipengele fulani fulani. Ujumbe wetu unasema ijue laana iliyo juu yako na nchi yako na namna ya kuishughulikia ili uwe salama. Ijue laana iliyo juu yako na nchi yako na namna ya kuishughulikia ili uwe salama. Yesu asifiwe. Na tuliangalia kile kinachoitwa laana ni nini. Laana ni maneno ya ole. Laana ni maneno ya kukutakia mabaya yaliyoachiliwa juu yako. Asilimia nyingi ya matatizo ya watu Yanatokana na laana. Yaani kwenye 100, 90% ni laana. Haya mengine yanaweza kuwa sababu nyingine mbalimbali, lakini nyingi ni laana. Na nikasema kuna laana ambayo ni ya kifamilia. Ulilaaniwa na baba, ulilaaniwa na bibi, ulilaaniwa na babu, na pengine sio wewe, lakini hiyo laana aliachiwa baba yako ikakupata. Inaweza akalaaniwa baba yako akaambiwa watoto wako, na ikampata, ikakupata wewe ambaye usiyejua. Kwenye kitabu kile cha Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema, Maombolezo 5:7, baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Kwa hiyo hii laana imeletwa na baba, lakini watoto wakapata. Ukisoma kwenye Ezekiel anasema, tasema hata lini mithali hii isemayo, baba walikula zabibu, watoto wakatiwa ganzi la meno. Kwa hiyo wanaokula ni wengine, lakini wanaopata shida ni wengine. Kwa hiyo inawezekana laana hiyo isiwe ni wewe, ikawa ni watangulizi wako. Kwa mfano, wale waliosema asulubiwe Yesu, asulubishwe, wale waliosema, Pilato alisema sioni hatia juu ya mtu huyu. Sikia maneno aliongea. Walisema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Maana yake ni hii kwamba hata sisi tumeamua afe, na hiyo damu, hiyo laana ya damu iende kwetu, sio kwetu peke yake, na watoto wetu. Sasa ukisema watoto na wajukuu na milembwe inatembea. Okay. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 kianza mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema usiabudu miungu mingine. Na akasema Bwana atapatiliza maovu kizazi cha kwanza mpaka cha 4. Kwa hiyo hesabu kizazi cha kwanza, tuchukue huyu ni baba, alafu kizazi chake cha kwanza ni mtoto wake aliyemzaa, kizazi cha pili ni mjukuu wake, kizazi cha tatu ni nini? Nani anakuja baada ya mjukuu? Kitukuu. Kizazi cha nne kilembwe. Sasa mpaka upate huo mlolongo ukute babu alifanya, itakugharimu. Babu amefanya, ikaja kwa mtoto, ikaja kwa mjukuu, ikaja kwa kitukuu, ikaja kwa kilembwe. Hello. Haleluya. Nikasema kuna laana aina nyingi, lakini kuna moja laana ya Mungu, ya pili ni laana ya adui zako, ya tatu ni laana ya wazazi wako. Kuna watu wamelaaniwa tu kwa wazazi wao kutokana na mambo. Wengine walipiga baba zao, walipiga mama zao, waliwapiga kakulaani, wende mahali. Nimesema laana isiyokupata ni ile ambayo sio halali. Anaweza akakulaani asema umeokoka na kulaani, hutalaanika. Lakini kama umempiga, umemfanyia mambo mabaya, ile laana itakupata tu. Yesu asifiwe. Sasa nikaanza na laana ya Mungu. Kasema laana ya Mungu ni namna au ni maneno yatokayo kwa Mungu yenye ole kwako, hayana baraka. Nikasema kuna tofauti ya laana na baraka, kwamba laana ni ole, baraka ni heri. Kwa hiyo heri ni mtu aliyebarikiwa, ole ni mtu aliyelaaniwa. Amen, haleluya, Yesu asifiwe. Sasa nikakwambia kuna maeneo ambayo tuna laana sio ya mchawi, Sio ya wazazi, ni ya Mungu mwenyewe. Kwa mfano, nikasema Malaki 3:7 akisema hadi 12, Malaki 3:7 hadi 12 akisema kwa kuwa mmeniibia zaka na dhabihu, mmelaaniwa taifa hili lote. Kwa hiyo anasema kuna laana kwa sababu watu wanaiba zaka, wanaiba mafungu ya kumi. Umepata gunia zako 10, gunia moja umegoma kuleta kanisani. Umepata laki yako umeshindwa kuleta 10,000 kanisani. Umepata milioni yako umeshindwa kuleta 100,000 kanisani. Kwa hiyo umeingia kwenye laana ya Mungu. Ijapo pia maandiko yanasema laana ya Bwana ipo kwa wale wasiomcha pia, na baraka ya Bwana ipo kwa wamchao. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa naomba niende kwenye kitu kingine hapa, niseme ulimi, andika. Ulimi ni kalamu, na ni kalamu yenye uwezo. Ulimi ni kalamu yenye uwezo wa kuandika. Ulimi ni kalamu yenye uwezo wa kuandika maneno ya kudumu vizazi hata vizazi. Ulimi ni kalamu ya kuandika maneno ya kudumu vizazi hata vizazi. Okay. Mara nyingi laana imehusishwa pia na ulimi. Unisikie hivi. Na ulimi ni kalamu yenye uwezo wa kuandika maneno ya kudumu vizazi hata vizazi. Haleluya. Napoongea habari ya ulimi, namaanisha hata Mungu ana ulimi, lakini hata wewe una ulimi. Mchawi naye ana ulimi, babu yako ana ulimi. Kwa hiyo kuna mambo yanayoandikwa. Sasa naomba unisikilize kwa makini, nitaingia ndani sana hapa ili upate kitu cha kufanya jioni ya leo. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Zaburi ya 45 na ule mstari wa kwanza. Zaburi 45 mstari wa kwanza. Moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Narudia tena, moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Ulimi unaandika. Unaweza ukaandika chochote, na ulimi una uwezo wa kuandika cha kudumu. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameandikiwa au wameandika vitu ambavyo hawakujua kama wanaandika na vimewagharimu kwenye maisha yao. Ulimi ni hatari kupita maelezo.
Ulimi ni kalamu. Ulimi ni kalamu. Ulipoenda, ngoja nitoe mfano. Ulipoenda kwa mtoto wako ukasema, yaani mimi wewe ni mbwa tu kabisa, nimekuzaa wewe. Mbwa kabisa. Na ukamtamkia unavyoweza kumtamkia, umeandika kwenye maisha yake. Umeandika kwenye maisha yake. Hello. Hallelujah. Unapoenda kwenye shamba lako ukasema, jamani, hili shamba hili halina hata rutuba, hili nimechukua tu la bure, hii ni hasara tu, sioni hata faida ya kuwa na shamba hili, sioni faida ya huyu ng'ombe niliyemchukua, sioni faida ya hawa kuku ninaofuga. Hawa wamekuja tu, hawa ni chuma ulete mfilisi hawa. Utakapokuwa umeongea hivyo, kuna kibao kimeandika, na kile kibao kimeandika kwamba, haleluya, Yesu asifiwe. Kile kibao kimekwisha kuandika kwamba hilo shamba lako halitafanikiwa, lakini aliyeandika usimtafute mchawi, kwa sababu mchawi ni wewe. Hebu andika kidogo madhara ya ulimi, nitakuonyesha aina ya madhara yatokanayo na ulimi. Hii itakusaidia tunakoelekea. Kabla sijaongea sasa unavyoandika madhara, aina ya madhara yatokanayo na ulimi, ili leo tujaribu kushughulikia maeneo kulingana na neno ambalo Mungu analiachilia kwetu. Amen. Yesu asifiwe. Namba moja, ulimi unaleta, shika maiki Charles, utanisomea baadhi ya maandiko. Ulimi unaleta mtego kwenye maisha. Ulimi unaleta mtego kwenye maisha. Yaani kuna watu wametegwa. Mithali 6:3 kama sio mbili, Mithali 6:2. Ulimi unaleta mtego. Yaani kuna watu wamekamatwa kwa mtego, lakini mtego huo ni ulimi wao. Walichokisema ndicho kimeamua wakwame walipo. Ukikemea huo mtego, unamuonea shetani, unamsingizia shetani, na yeye anakushangaa kwa sababu ni wewe mwenyewe umejitenga. Mithali 6:2.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Mithali mlango wa 6 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, basi umetengwa kwa maneno, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umetegwa. Umetegwa, sema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kuna maneno uliwahi kutamka, yale maneno yakakushikilia mahali. Neno lako mwenyewe limekushikilia. Ulimi. Madhara namba 2 yatokanayo na ulimi, ulimi una mauti. Ulimi una mauti. Mithali 18:20 na 21. Mithali 18:20 na 21. Lazima niseme haya ili tuende kwenye kiini cha neno. Ehe. Ndiyo.
Mithali mlango wa 18 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Atashiba mazao ya midomo yake.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini?
Ulimi.
Kwa hiyo kama umekusudia kufa, penda kutajataja kufa. Usipate shida namna ya kufa. Sio lazima uende ukajinyonge. Sasa nakufa, mwaka huu hautaisha, Disemba, kabla haijafika Disemba takufa. Wewe sema tu naondoka, anza kugawa wosia kwamba nakufa, nakufa. Tutakuja tu kula pilau. Hello? Haleluya. Yesu asifiwe. Mauti na uzima haviko kwenye uwezo wa mchawi, viko kwenye uwezo wa nini? Sema ulimi. Sema tena ulimi. Haya, andika pia, ulimi unatuzuia kufikia hatima. Ulimi unatuzuia kufikia hatima, hatima zetu. Ulimi unatuzuia kufikia hatima zetu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Hesabu. Hesabu. Nini ninachotaka kuongea hapa? Madhara mojawapo, watu wengi wamekwama kimaisha kwa sababu ya ulimi. Ulisema nini? Kwa hiyo chunga sana ulimi. Chunga sana unayoyasema. Ukisema mabaya juu ya hitimisho la maisha yako, utashindwa kufikia hatima yako. Inawezekana ukasema wewe ukakwama, au ukasemewa ukakwama. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 13. Hawa ni watu wametoka kwenye kupeleleza. Haleluya.
Amen.
Ukisoma mstari wa 17, Hesabu 13, hawa watu walipelekwa, tuachie hapo, lakini mstari wa 26 wanaleta habari. Anzia mstari wa 26. Anza mstari wa 17 alafu utaruka wa 17 na 18, alafu utaruka utakuja wa 26.
Amen. Utasoma kitabu cha Hesabu mlango wa 13 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Musa akawapeleka ili wapeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande mlimani. Mstari wa 18, mkaitazame nchi ni ya namna gani na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu. Niende mstari wa 26.
26. Ndio.
26 Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mstari wa 20, neno Mungu linasema, wakaenda wakafika kwa Musa na hawa wa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Huko Kadeshi wakaleta habari wao na makutano wote wa nchi. Mstari wa 27 akawaambia, wakamwambia wakasema, tumelifika nchi ile tuliotumwa, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndivyo matunda yake. Mstari wa 28, lakini watu Wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma, nayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Asante. Kitu walichokosea hawa sio kwenda. Kosa walilofanya ni kile walichosema baada ya kwenda. Wakasema tumeenda ile nchi kuipeleleza, kwa kweli ile nchi ni nzuri, ina maziwa na asali, lakini wakakiri udhaifu. Nisikie vizuri. Wakasema tumeenda ile nchi, hakika ni nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini wakasema watu wanaokaa ndani yake ni majitu, na sisi tumejiona kama panzi mbele yao, na ndivyo walivyotuona. Yesu asifiwe. Walipojiona hivyo, ndio mahali ambapo waliangukia, kwa sababu hawakuweza kwenda. Sio kwa sababu ya utisho wa wale watu, ni kwa sababu wao walishajinenea kushindwa. Narudia tena. Hawa watu walishindwa kuingia nchi, sio kwa sababu yale majitu ni makubwa, ila ni wao walijisemea mabaya. Maneno waliojisemea wao yakawakwamisha kuingia. Na hili kundi lilileta, Biblia inasema ni habari mbaya. Yaani mimi sijui kama unanielewa, na unielewe leo kama unataka kupona. Unamuombea mtu sasa hivi amepona, anainuka kabisa, hawezi kutembea, afu anasema naambia amekuponya Yesu, hiyo shida itarudi. Anasema hii inarudiki tu, nimewahi kuombewa tena ikarudi, kwa hii naweza kuombea tu ikarudi. Maana yake ameshakiri kwamba hiyo shida haiwezi kuondoka kwake. Hivi naeleweka? Naeleweka? Sasa kama umesema lazima irudi, mimi nakufanyaje? Kwa nini tusiamini pamoja imeondoka haitarudi tena? Unamwombea, lakini Bwana, hii kweli umeniombea, lakini sijui kama inaweza ikaisha, lakini sina hakika. Ila wapelelezi wa pili kina Joshua na Kalebu, wao walitia moyo, kwa sababu walipoenda walisema tumeona ile nchi imejaa maziwa na asali, na wale watu yale majitu ni chakula chetu, na bila shaka twaweza kuingia. Waliposema bila shaka twaweza kuingia, hawa waliingia. Sasa nakupa shauri leo, usijifunze kukiri kushindwa kila mara, hata paliposhindikana. Haleluya! Kuna mtu amenielewa? Na mtu amenielewa? Hilo ni jambo la ni madhara ya ngapi hayo? Hawa watu walishindwa kuingia ile nchi kwa sababu. Lakini pia unaposoma Hesabu 14 utaona mstari wa 29 kwamba hawa watu wakamwambia Musa, umetuleta. Ngoja tusome mstari wa 22 au 29. Tuangalie huo kwanza. Ni madhara yaliyoletwa, watu wamefia, yaani wamekufa kabla ya wakati. Wamekufa. Hesabu. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Hesabu 14:22 anasema
Neno la Mungu linasema kwa kitabu cha Hesabu 14 ule mstari wa 22 anasema, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakunisikiliza sauti yangu.
Atuachie hapo. Hivyo unajua, ngoja niseme kabla sijaenda kwa mstari Ni mstari ule wa 28 ndo nautaka zaidi hadi 29.
Amen. Amen.
Sikiliza, wakati anaandaa mstari nisikie. Kuanguka kwa wana wa Israeli jangwani na kufa hakukuamuliwa na Mungu, kuliamuliwa na yale walioyasema. Unaweza ukafa kabla ya wakati, biashara yako ikafa, ndoa yako ikafa, huduma yako ikafa. Chochote unachokifanya, iwe ni mifugo yako, inaamuliwa na kile ambacho wewe unasema. Mstari wa 28 nisome.
Tasoma mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, waambieni kama niishivyo asema Bwana. Kama niishivyo asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Kama mlivyonena, sema kama mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Kama mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Nini kitafuata?
Mstari wa 29, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao
Walioning'unikia.
walioninung'unikia.
Tuishie hapo. Unajua manunguniko yalikuwa hivi, nisikilize sasa. Yalisema, Musa, umeona hakuna makaburi kule Misri, umetuleta hapa ili kutuulia huko. Kwa hiyo Musa, ni heri ungetuacha kule. Sasa Mungu anasema, sikuwa nimekusudia kuangamiza, ila kwa kuwa mmenena kama mlivyonena masikioni mwangu kwamba mmeletwa kuangamizwa jangwani, nitawaangamiza, mizoga yenu itaanguka kwenye hili jangwa. Sikutaka mimi, ulisema mwenyewe. Hello. Sasa angalia, watu wanakufa. Ndio maana hata yule aliyejinyonga kabla hajajinyonga alianza kusema, ndio ile roho ikapata nguvu. Nasikia iko siku nitakunywa sumu mimi, iko siku nitajinyonga, iko siku nitajinyonga. Baada ya muda yale maneno yanakuwa na nguvu, unakuta amejitundika. Mkijaribu kumuokoa mara ya kwanza, kwa sababu neno linaishi, atakuja tena kunywa tu au atajinyonga tu, atakufa. Lakini kabla hajafa alisema. Unasema nakufa, unasema hii biashara bwana. Oh, usikia mtu mmoja anasema mimi kazi nakuja kuachana nayo, sioni hata faida yake. Kadri unavyosema kwamba kazi naiacha, kadri unavyosema huyu mume namwacha, kadri unavyosema huyu mke namwacha, kadri unavyosema huyu si namwacha, kadri unavyoendelea kusema yale maneno yanapata nguvu, kuna siku utaacha kweli. Na wakuta mtu ameacha kazi, ameshaichoka kazi, lakini maneno aliyosema muda mrefu ya kujisemea yamemfanya aache ile kazi, anabaki mtaani akihangaika, hivi nini kilinifanya niache kazi? Hawezi kurudi tena. Walimwambia unaacha, umemaanisha? Ndiyo, na resign tu, mimi naondoka. Baadaye anajuta, hivi imekuwaje mpaka nikaacha kazi? Ulianza kujisemea. Yaani kuna mtu tu ukimkwaza tu anasema mimi nakufa, mimi nitakufa tu, si kama nitaishi. Wewe unayesema hivyo, wewe endelea kuandaa ili uandae na safari. Kuna wale wanasema nikifa mnipeleke Songea nyumbani kwetu. Andaa pesa pia ya nauli, usitese watu. Si umeamua? Hello, haleluya. Weka bajeti hapo, sema hii milioni 5 au milioni 10 hii itadili na msiba wangu, hii itakuwa ya jeneza, hii itakuwa ya usafiri wangu, hii itakuwa ya sanda. Weka kabisa, kwa sababu umejinenea. Sio uje utese watu, unajisemea mwenyewe afu unataka watu waje wakae kikao wakuchangia. Umesema unakufa, si uende tu. Bado unanipenda? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Namba pointi nyingine yako madhara mengi, naomba nimalizie na hili. Andika, andika.
Madhara mengine, ulimi ni kiberiti. Ulimi wa mtu ni kiberiti, kinaweza kuwasha moto na ukateketeza. Ulimi wa mtu ni kiberiti. Huo ulimi huo unaweza ukawa kiberiti kabisa. Ukisoma Yakobo ile sura ya 3, Yakobo ile sura ya 3 mstari wa 6 unasemaje?
Yakobo 3 na mstari wa 6. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, nao ulimi ni moto.
Sema ulimi ni moto.
Ulimi ni moto.
Ehe.
Ule ulimwengu wa uovu.
Ehe.
Ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi uliowekwa katika viungo vyetu. Nao ndio utiao mwili wote unajisi.
Ulimi ni moto, ni kiberiti kinachoweza kuwasha.
Huwasha moto. Huwasha moto mfululizo. Wa umbile nao huwashwa moto na jehanamu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Waliolala haleluya. Walio macho haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimi ni moto. Mwambie mwenzako haya ni madhara ya ulimi.
Haya ni madhara ya ulimi.
Sawa sawa, eh? Sasa tuje kwenye ule ulimi kuwa kalamu. Ulimi kuwa nini? Kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia 22:29. Nataka tuombe hapa kwa vitu vya muhimu sana hapa. Yeremia 22:29, tusome pale. Yeremia 22:29. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe. Haya, karibu.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Yeremia 22 ule mstari wa 29. E nchi, e nchi, nchi.
E nchi, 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 Lisikie neno la Bwana.
E nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Mstari wa 30. Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Andikeni habari za mtu huyu.
Andikeni. Yaani unaona ni neno linaongea. Mungu ameachilia neno na hili neno liandike. Maana yake kwenye nchi hii inaandika nini? Kwenye hii ardhi inaandika nini? Ehe.
Neno la Mungu linasema, andikeni habari za mtu huyu.
Andikeni habari za mtu huyu
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
kwamba hana watoto, Kwa hiyo anaposema linajiandika, anaposema tena linajiandika. Ulimi. Andikeni kwamba hana watoto.
Maana hapana mtu katika wazao wake,
maana hapana mtu katika wazao wake
atakayefanikiwa.
Atakayefanikiwa. Imeandikwa kwenye familia yenu. Hakuna mtu katika wazao wako ataendesha gari. Imeandikwa. Ulimi uliandika. Imeandikwa hakuna mtu atakayekuwa na watoto. Ndio maana wengine wanatafuta mtoto wa kike na wa kiume hana wa kike, kuna anaye mwenye wa kike hana wa kiume. Imeandikwa wasio na watoto wa kiume ili pasiwepo na warithi wa kudumu. Haya, imeandikwa kwenye familia mwanamke atakayeolewa asidumu. Imeandikwa kwenye ardhi.
Nchi imesikia, nchi imejiandika kwa kalamu inayoitwa ulimi. Walionielewa sema amen. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na nimekuambia maneno ya ulimi yanaweza yakaandika vitu vya kudumu kwenye maisha yako. Na mimi nakupa mfano. Andika pia uokovu tulionao wa kudumu. Uokovu tulionao wa kudumu umesababishwa na ulimi. Uokovu tulionao wa kudumu. Najua siku mimi wananiambia okoka okoka, sikuwa nawaelewa. Nilipoenda nikaongozwa toba, nilijiona tu niko kawaida. Lakini ile tu kukiri Yesu, nakuja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu, mimi ni mwenye dhambi, nikatubu, nikasema namkataa shetani, ninaacha dhambi. Tangu siku hiyo nikaanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo ule wokovu kila siku ndani yangu unaongezeka na kukua, lakini nilisema kwa kinywa. Kwa hiyo kama hata ni mauti, sema sema inakuwa. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hivyo unajua hata jina la mtoto wako ulilompa linaweza likamgharimu, kwa sababu ile jina kila siku unamuita Debora, unamuita Mateso, unamuita Shida. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Shida anakuwa shida kweli. Nimewahi kuwa na mtoto wa shemeji yangu anaitwa Matatizo. Nani? Kwa hiyo Matatizo anaenda mara ametoroka huko, amepelekwa kama ametoroka, ameenda. Yaani amekuwa matatizo kweli kwa maisha yake, kwa sababu kadri unapoendelea kumtaja ndio unaendelea kuandika hayo matatizo kwenye maisha yake. Unanielewa? Lakini unanielewa? Kaangalia kama unaweza ukasoma tafsiri ya majina utaelewa ninachosema. Ukisikia Debora, waangalie kina Debora, watoto kina Debora wanalialia sana, yaani ni wanadekadeka sana. Kina Debora mpo? Debora yupo? Sasa anaanza, maana tafsiri ya jina Debora ni nyuki, na nyuki saa zote Haleluya, Yesu asifiwe. Kaangalia kina Dorcas, vitoto vijanja janja kama visungura hivi, anaitwa Paa. Haleluya. Kaangalia Yakobo, wafuatilia Yakobo vyenye hila hila. Yakobo kutapeli ni rahisi sana, naweza akakukopa hela asikurudishie. Yakobo yupo? Yesu asifiwe.
Amen.
Kafanyeni utafiti. Kwa unapoendelea kumuita na kumuita Yakobo, anakuambia mwenye hila, unayekopa usiyerudisha, muongo. Hello. Hebu muulize mwenzako, unajua maana ya jina lako? Kaangalieni majina yenu. Yawezekana linakukwamisha, maana Sarai hapati mtoto mpaka amebadilika kuitwa Sara ndio utapata mtoto. Ibrahimu hapati baraka za ahadi mpaka pale anaondoka kwenye Abrahamu kuja Ibrahimu. Kafuatilia baraka za Abrahamu, aliambiwa hivi, nitakubariki na jina lako hutaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Na Sarai atakuwa mama wa taifa, lakini kwa kanuni hii kwamba hutaitwa Sarai tena, utaitwa Sara. Hello. Na Yakobo, Mungu anafanya agano naye, anasema hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel. Maana yake agano langu sifanyi kwenye hilo jina bovu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hata kwa kutaja tu kila siku anakuita, hey, Matatizo, masumbuko, taabu, cha usiku. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mmenielewa nilichosema? Kuwa makini sana, maneno yanaishi. Hebu ngoja nikwambie, andika mwanadamu au andika mtu amepewa nguvu kubwa kwenye kinywa chake, kwamba lile analolisema liwe la kudumu. Mtu amepewa uwezo mkubwa kinywani mwake kwamba lile analosema liwe la kudumu. Kafanyeni utafiti, angalia wazazi wanaonung'unikia watoto wao. Mtoto hafai, mtoto hawanipi, wananiacha. Hata kama unamletea sukari ananung'unikaga tu, unampaga hela ananung'unika. Na kuambia, angalia maisha yake, hata kufa anakufa haraka. Nini? Kinywa chake. Waisraeli kilichowaua ni manung'uniko, malalamiko. Angalia Zaburi ya 8 mstari wa 2. Anasema umeweka nguvu, umeweka misingi ya nguvu vinywani mwa watoto wachanga. Maana yake ulipozaliwa tu Mungu amekuwekea nguvu kwenye kinywa. Zaburi ya 8 mstari wa 2, una nguvu kinywani. Zaburi ya 8 mstari wa 2, soma.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema kwa kitabu cha Zaburi mlango wa 8 mstari wa 2. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka msingi ya nguvu.
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nini jamani?
Ya watoto
Misingi ya nini? Ya nguvu. Sikiliza, alipoweka ndani ya Adam, Biblia inasema swala la kuitwa, wewe uliitwa mwanamke, mwanamke upo. Aliyekuita mwanamke sio Mungu, ni Adam. Nguvu ya kinywa cha Adam imekufanya wewe unaitwa mwanamke na unajikubali wewe ni mwanamke. Hello. Adam anasema wewe utaitwa nguruwe, nguruwe akawa nguruwe. Wewe utaitwa tembo, tembo akawa. Wewe utaitwa simba, simba akawa. Kulingana na jina alilolipa likawa. Maana yake ana nguvu ya kusema. Sasa nisikie, andika, andika vitu fulani. Nguvu iliyo nyuma ya anayekupa jina ndiyo inayoamua utendaji wa jina. Nguvu iliyo nyuma, andika, nguvu iliyo nyuma ya anayekupa jina ndiyo inayoamua utendaji wa jina. Hello. Angalieni watoto wenu mnawapa jina. Yabezi anaitwa Yabezi, maana yake anasema nalimzaa kwa huzuni. Yabezi akaingia kwenye matatizo kwa sababu mama yake alisema nalimzaa kwa kwaka, ile impression aliyopata kule akasema namuita Yabezi, na Yabezi akaishi maisha ambayo ni kwa sababu mama yake alimsema amemzaa kwa uchungu. Hakubadilisha maisha yake, ilimgharimu Yabezi. Hebu tuchukue mfano. Kama mtumishi wa Mungu amekupa jina, nguvu iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu itatenda kazi kwenye hilo jina ulilopewa. Kama mzee wa ukoo amekupa jina, nguvu ya mzee wa ukoo itendayo kazi ndio itatenda kazi kwenye hilo jina. Kama ni mganga amekupa jina, kijana mmoja alikuwa anaitwa Paulo. Mama yake alienda kumtafuta pale kwa mganga, na mganga akamwambia, mimi naitwa Paulo, kwao nampa mtoto wako Paulo maana amempata kule. Sasa yule kijana, kwa sababu nguvu ya mganga ndio ilikuwa nyuma ya ile jina, yule kijana akilewa anaenda makaburini, yani unamwokota tu makaburini, lakini akilewa anakimbilia tu kumpiga baba yake.
Alikuwa askari, ameacha na uaskari, wamemweka lock up za kijeshi, kipolisi na nini, imeshindikana. Mwisho amekuwa mtaani, ameisha. Yaani mtu aliyekuwa ni askari leo yuko mtaani amechoka. Nguvu ya aliyekupa jina ni nani? Ulipewa kwa sababu gani? Unaelewa? Si kama ni umewahi kuchunguza kwamba Hosha ni nani aliyeleta jina la Hosha? Hosha ni nani? Maana yake ni Mang'ati? Inaitwa Mang'ati.
Baba yeye ni baba. Jina la Hosha kwa jina la mtu.
Hosha ni jina la mtu. Kwa nini liliitwa hilo jina la huyo mtu? Alikuwa na nini? Hivi vitu tuchunguze pia. Nilipokuwa naingia kwenye eneo ninalofanyia huduma, Mungu aliniambia nishughulikie jina la eneo. Panaitwa Olorien. Akaniambia maana ya hilo jina ni mti fulani mgumu, lakini akanionyesha kwamba kuna waliotoa hilo jina ni wachawi, na ule mtaa una wachawi kweli kweli. Kwa hiyo nilianza kupiga eneo la jina. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Sasa ninyi ambao mnaitwaga nyoka alafu unaitika nyoka, wape hao nyoka waende. Sifa ya nyoka, hebu geukia mwenzako muulize, mimi ni nyoka? Kwani natambaa kwenye ardhi mimi? Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lile neno lililosemwa, lile jina lilosemwa linadumu. Lile neno lililotamkiwa hapa linadumu. Ibrahimu alipoenda kujenga madhabahu kwa Mwanzo 12, ukisoma ile, alipoenda akajenga madhabahu, alafu akasema hapa ni Bethel. Aliposema ni Bethel, lile jina likabaki pale. Yakobo siku moja anapita lile eneo, akalala pale, mara akaona ngazi imepanda kutoka mbinguni na kushuka, malaika wanapanda na kushuka. Akasema mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Akaja akajenga. Nani alibadili palipaita Bethel pale? Ni babu yake Ibrahimu. Jina Bethel likabaki pale, na mwisho Yakobo ambaye ni mjukuu anakuja kujenga nyumba ya Mungu pale. Hello. Hallelujah. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Angalia, ukipita hapo unaona hili eneo liko wazi hili. Sasa ukipita hapa ukasema yani hapa pakijengwa fremu za biashara hapa zikageukia huku barabarani, patakuwa na biashara. Wewe sema hilo neno, ondoka. Baadaye unaweza ukaja ukakuta hizo fremu. Mtu mmoja kulikuwa na shamba la kanisa la jirani, anasema yani hili shamba bwana na maji haya, yani kupata hili shamba ukaotesha hapa, kodi ukaotesha. Wakati anafikiria amesema hivyo, baada ya muda mfupi tayari kuna mtu amekuja kulima pale akafanya kila kile alichosema. Ngoja kujisemea mahali alafu ukakuta pamekuwa hivyo. Una neno la nguvu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa somo? Umeelewa somo? Nimeanza kwa sababu ya topic hii ya pili ya muhimu sana. Sina muda mwingi, kwa hiyo lazima niutumie muda. Sasa nimalize kwa hivi. Andika: mahali palipofungwa kwa maneno panafunguliwa pia kwa maneno. Mahali palipofungwa na maneno panafunguliwa pia na maneno.
Hii ina maana waliosema hii familia ni maskini ni maneno yaliongea yakawaleta hapo. Na wakati huo kuna mtu lazima aje abadilishe neno la umaskini, atamke utajiri hapo. Nisikie, nimesema laana ni maneno na baraka ni maneno. Okay. Mwanzo 1, nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Mwanzo 1, nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Mungu, ina maana huo utupu ulitamkwa pale, ule ukiwa ulikuwa umetamkwa pale, giza lilikuwa limetamkwa pale, kulikuwa na giza, maji yalijaa kwenye ulimwengu wote. Sasa lazima maneno yaje. Mungu anakuja anasema iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake mahali palipotamkwa giza, kuna mwingine lazima apite aseme nuru hapo. Yajua kama umenielewa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay, tumeona watu wakifunguliwa mapepo hapa hata usiku, sawa. Wale watu kuna vitu walitamkiwa vikaingia ndani yao. Alafu ndio Mungu alisema iwe, tuishi, twende hapo kwanza uone. Mungu akasema iwe, ikawa. Maana yake angesema iwe mauti ingekuwa nini? Iwe giza ingekuwa nini? Lakini alisema iwe nuru, ikawa nuru. Andika pointi nyingine. Maneno tunayoyasema ni roho, na roho ndio itiayo uzima ama mauti. Mimi nimeongeza hapo mauti, kwa sababu kuna roho ya mauti pia. Yesu akasema maneno haya ni roho tena ni uzima. Sasa na roho ndio itiayo uzima ama nini? Mauti. Haleluya. Ni muhimu ujue hayo. Kwa hiyo kama maneno unayosema ni roho, huwa unasemaga nini? Nimechoka na hili kanisa, nimechoka na hawa watoto, nimechoka na hili shamba, nimechoka na hawa mifugo hawa, mtoto inasoma hata ieleweki. Maneno yale yanabadilisha hali ya mtoto, yanabadilisha. Kama umetamka maneno mazuri yanageuka mazuri, kama umetamka mabaya yanageuka kuwa, maana yake maneno ni roho, yanaishi. Walionielewa sema amen. Sema amen. Leo nafundisha taratibu kwa sababu hii vitu ni muhimu sana. Nafundisha taratibu sana kwa sababu hii vitu vya muhimu sana. Maneno ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Andika. Neno linaweza kuishi mahali lilipotamkiwa, lisiondoke mpaka lipate wa kulifuta hapo. Neno linaweza kuishi mahali lilipotamkiwa, lisiondoke mpaka lipate wa kulifuta hapo. Kwa kaangalie eneo lenu, eneo la shamba lenu, eneo la ukoo wenu, eneo la ardhi ya kwenu, palitamkiwa nini? Palitamkiwa nini? Hilo neno mpaka lipate wa kulifuta, otherwise utateseka. Pametamkiwa watoto wa mji huu, ardhi hii hawataolewa. Hamtakaa muolewa, hata ukiolewa utaachika. Tazama mtoto utarudi nyumbani. Umetamkiwa. Linaishi mahali mpaka lipate wa kulifuta. Kama amesema sawasawa na Yeremia 22 mstari wa 29 tulioona kwamba nchi sikia, andika habari za mtu huyu. Kumbuka tunaongea habari ya kalamu, kwamba mtu huyu hatakuwa na watoto, mtu huyu hatakuwa hivi. Imeandikwa, yani amesema andika, andika, ulimi umeandika.
Lazima awepo mtu akuja kuandika habari za mtu huyu kwamba mtu huyu atakuwa na watoto, mtu huyu ataolewa, mtu huyu atafanikiwa, mtu huyu atakuwa tajiri. Tugeuze au tubatilishe yale yaliyokuwepo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa jioni ya leo na neno? Yesu asifiwe. Unajua usipojua hivi utaombaga mpaka Yesu arudi. Na hujui unaomba wapi, unaomba nini. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay, ngoja nirudi hivi. Wale wanaokumbuka wakati Abeli amekufa. Sasa hii ngoja niiache, maana ni topic nyingine. Kwa niache. Nizungumze tu kwamba nimalize tu kwenye hili eneo la maneno yanayoishi. Mungu anasema, e nchi sikia neno la Bwana. E nchi sikia neno la Bwana. Sasa nchi ina masikio, nchi ina kinywa, nchi ina pua, nchi ina kila kitu. Yaani nchi inakula, nchi inaweza kusikia, nchi inaweza ikameza kwa sababu ina kinywa. Na maneno yakitamkwa, sikio la ardhi linachukua, sikio la nchi linachukua, maneno yale yanaishi. Haleluya. Okay. Naomba tusimame. Hii ingine nitaendelea kesho. Nitaendelea kesho. Kuna vipengele vingine nitavipitia kesho. Simama. Kila nikitaka kuishia mahali naona nikielekezwa kwenda zaidi. Lakini acha tukatishe hapa, sababu pia kuna usiku hapa. Jaribu kutafakari, funga macho yako ulipo. Hali ya familia yenu anza kuitafakari. Ni neno lipi linaishi? Hebu chukua, ni babu yako aliongea akasema, kama si imekuwa hivi hapa hawatakaa wafanikiwe. Yeye ameshakufa, neno linatembea. Babu aliongea kwa nafasi yake, mzee wa ukoo aliongea kwa nafasi yake, yule mtu fulani aliongea kwa nafasi yake, mganga aliongea kwenye hiyo ardhi alipopelekewa ardhi ya kwetu kwa nafasi yake. Alipoongea lile neno linaishi, lile neno linaishi, ndio linalotembea. Mtahangaika mjini. Niwaambie ukweli, mimi nilikuwa nikupata 500 ni muujiza, yaani na kabisa nashuhudia, nashukuru Mungu nimepata 500. Watu wananiletea mashati yamechanika huku kwenye kola navaa, yaani nashuhudia, jamani, nimepata muujiza. Nini shida? Kwa sababu kwetu kulikuwa kumewekewa hali ya kutokufanikiwa. Nilienda nyumbani nikaanza kuharibu madhabahu zilizoko pale, nikaanza kutamkia ardhi ya kwetu. Nilipozunguka kuitamkia, ndio mambo yakabadilika. Asili ya kuzaliwa kwako kwenye nchi, Mungu alipokuja akakuta giza, alianza kubadilisha giza kwa kutamka nuru iwepo. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maana yake unaweza ukachukua neno la uzima ukalitamka penye mauti, mauti ikaondoka, uzima ukatawala. Okay? Neno linapokaa linaitwa elimu. Kwa hiyo Biblia inasema tukiangusha ngome na mawazo, tukiangusha elimu ijiinuayo juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ya mtii Kristo. Maana yake kuna elimu imeingia kwenye maisha yenu, inawagaidi mwende kama mlivyo. Lazima tuingie leo tufute haya maneno. Sema amina. Haleluya. Tutaingia kwenye ardhi zetu, tutafuta. Kama walisema mnakufa na miaka 54, tutageuza utakufa na miaka 120 na bonus juu. Haleluya. Kama walisema nchi ya Baba Zebedayo usifanikiwe, usiwe hivi, usiwe hivi, tunageuza hapo, tutasema hapa patafanikiwa, patajengwa na magorofa. Haleluya. Nchi inasikia. Sasa ni kipi kimenenwa kwenye ardhi?
Ni kipi kimenenwa kwenye nchi yako? Kuna watu hawasomi, sio kwa sababu hawana akili. Kwenye nchi yao wameambiwa asiwepo wa kwenda chuo kikuu. Nchi sikia, na nchi ikasikia, hawakutokea pale. Kuna watu hawawezi kuwa matajiri, sio kwamba hawana uwezo wa kutafuta nchi, ardhi ya kwao. Haleluya, haleluya. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, wale ambao ardhi zao zimelaaniwa, natangaza kugeuza ile laana kuwa baraka. Wale walioandikiwa kufa kabla ya wakati, natangaza sasa utaishi sana. Wale waliosema hautaolewa, nasema utaolewa tena kwa amani tele. Wale waliosema hutakaa uendeshe gari, wewe utakuwa wa kwanza kuendesha gari, kufuta historia hiyo. Waliosema hutajenga nyumba, huwezi kujua alipoenda kwa mganga amechimbia nini mlangoni kwako, amechimbia nini pale kwenye eneo la nyumba yako, akisema hatajenga nyumba nzuri hapa. Sikiliza, leo tunafuta yote, tunatamka mtajenga, mtajenga nyumba nzuri na mtakaa ndani yake. Haleluya. Na kwako watoto watakuja nao wataolewa, watavaa shela, na kwako mama watakuja, hakuna kuzaazaa ovyo. Haleluya, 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 haleluya. Yawezekana nchi yako ndio inasababisha magonjwa. Unaumwa hayaishi kwa sababu ya nchi yako imenenewa. Angalia wengine wanavyoumwaumwa, mara kufa kufa. Tunaenda kubadilisha, kuondoa magonjwa kwenye nchi. Tunasema ardhi ipone kwa jina la Yesu, ardhi ipone kwa jina la Yesu, nchi yako ipone kwa jina la Yesu, watoto wako wapone kwa jina la Yesu, mwili wako upone katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu tafakari unakotokea, mazingira ya ardhi ya kwenu yanaongea nini? Maana yanaongea ni ulimi uliandika pale. Si kama kuna bibi alikufa akasema, kwa nini huyu asome wakati mimi sikusoma? Kwa amemshikilia bango, huyu mtoto alienda vizuri, mara ana drop tu kila siku, hujui nini kimemrudisha. Kumbe misemo ya bibi, misemo ya babu, misemo ya mchawi aliyesema. Leo natamka kugeuza haya maneno katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba uje huku mbele. Tuna kazi ya kutengeneza tu. Tutaanza na kidogo leo. Kuna sehemu nimesikia tutaendelea nayo kesho, lakini nisikie, naweza mkazunguka hivi wengine. Madhabahu hii imeachilia ufunuo huu, kwa hiyo lazima uone kile Mungu anachokifanya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wanasema hili neno ni la kwangu? Kama ni la kwako, inua mkono juu. Kama halijakugusa, usije kufanya maombi hayo, utarudi pale nyuma, utulie, utuombee sisi. Wanaosema limewagusa mikono juu. Kwa hiyo ni wote, shusha mkono. Ni vitu gani vimenenwa kwenye ardhi ya kwenu? Laana ipi imenenwa? Je, ni maneno mazuri? Kama nchi iliapwa, sikia, Mungu huyu aliyesema, e nchi, andika habari za mtu huyu kwamba hatakuwa na watoto, hatafanikiwa. Mungu huyu huyu kwenye Mwanzo anasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwenye Mwanzo 1 ile ni baraka imetamkwa. Kwenye Yeremia 22 hii ni laana imetamkwa. Kwa hiyo kuna aina ya laana inatembea ya maneno, yawezekana iko kwenye jina lako, hata biashara yako ililaaniwa. Balaki na Balaamu, mnakumbuka laana zilizokuwepo. Nataka tuende leo tu, kama hizi ni njia za kutengeneza nazotaka kuambia. Kabla sijaomba na mtu hapa, nataka tuende kwenye maombi ya kutubia ardhi yetu. Kuna nyumba zinazaa mazezeta, kuna nyumba zinazaa vichaa, kuna nyumba zinazaa wenye vifafa, Kuna nyumba za zaa wenye kansa na wengine hata mtoto mdogo anapata. Kuna nyumba ambazo zina vipofu tu, hata mtoto wa miaka 2 ana shida ya kuona. Kuna nyumba zenye shida ya miguu, kuna nyumba zenye shida ya vifua vikuu, kuna nyumba zenye shida ya asma. Ukiangalia ni kitu kinachotembea. Kuna maneno ya laana yalipita mahali na yanafanya watu waishi hivyo. Utakazana uende wapi? Utakufa tu kwa sababu ya maneno ya laana. Leo tunapita na damu ya Yesu, sema amen. Ibrania 9:22 tutatumia hili neno baada ya toba, tutatumia hilo neno kuanza ubao ukiwa umeandikwa, watu wanachukua ile nini, tunafuta nayo, inaitwa nini? Dasta, si ndio? Mnafuta, si ndio? Alafu yale maandishi yanaondoka. Leo tuna dasta inaitwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inasafisha. Damu ya Yesu inaondoa. Haleluya, haleluya. Sasa kama unaweza piga magoti, piga magoti, nikupe aina ya maombi hapa. Tulie mbele za Bwana. Mungu ameleta final ya tatizo lako. Yawezekana umetaabika muda mrefu, lakini yuko Yesu mtawala, yuko Yesu aliyekufa kwa ajili yetu. Maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutubia uovu wao, mimi Bwana nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe uovu na kuiponya nchi yao. Ni kuponya ardhi yao, kuponya pale ambapo pana ugonjwa, paliambiwa usifanikiwe, paliambiwa wataugua na kansa, watakufa na ukimwi, watakufa na presha. Hilo eneo hiyo inaenda kufutwa. Ingia kwenye rehema na toba, tubia eneo la upande wa baba yako, tubia eneo la upande wa mama yako linalokuhusu, tubia eneo ambalo unaloishi kwa sasa. Kali unapokaa pale pana magonjwa yanakusumbua, mambo yako hayafanikiwi, kumbe pameandikiwa usifanikiwe, usiwe na watoto. Hebu tubia kwa ajili ya hiyo ardhi kabla sijatamka neno. Fungua kinywa chako, mlilie Bwana jioni ya leo. Riki hamantorabukoshi eremantoraba bobo bobo shate hamasika ilimantoria mandoria bobo bobo sika rihakatamasakara bobo bobo rihikapara mandoria bobo bobo bobo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwambie Bwana nisamehe. Unafahamu hali ya familia, unafahamu wanaishije, unafahamu pale kwako umejitahidi hata ujenge umeshindwa, umejitahidi hata ulete maendeleo umeshindwa. Ardhi ya kwenu kuna kalaana kako hapo usikokajua, sijui ni mganga amefanya, hata kama ni mchawi amefanya, lakini yuko Mungu Bwana, yuko damu ya Yesu riki hamanda. Ikiwa watu wangu watajinyenyekeza, wataungama uovu wao, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele yangu na kutengeneza mahali palipobomoka. Oh, riki hapa yasaka. Tumekosa watoto kwa sababu imeandika. Andika habari za mtu, imeandikwa. Watoto wetu wameshindwa kwenda shule kufika level za juu kwa sababu imeandikwa. Tunafuta hiyo laana. Masirika masakarabo yakatamasaka watoderebukusakarabo. Mwambie Bwana nisamehe, nanyenyekea kwako, sistahili mbele zako. Ni njia ya toba ndio matengenezo, mtu wa Mungu. Ni njia ya toba ndio matengenezo, mtu wa Mungu. Ingia kwenye toba na rehema. Ria baba baba ri karama kora baba baba yakatamasakara papa yashika andarama yasakara baba baba yakatama sakara baba yakatama sakara baba yakando hesakara baba yakatama sakara baba baba ye ikakaramandoria baba. Baba turehemu hali ya familia zetu. Yakatamasehabayasi rikamasakarabobobo yamasakarabobo. Bwana Turehemu. Tubia wale ndugu wanaoumwa, tubia hali ya familia yako, tubia ardhi ya kwenu, maana lazima ardhi ipone, lazima ardhi ipone, lazima ardhi ipone, lazima ardhi ipone. Omba rehema wale wasiosoma, Bwana akaturehemu. Rihika maso. Tunatembea na laana ya bibi, tunatembea na laana ya babu, tunatembea na laana ya ukoo. Yesu turehemu, Yesu tusafishe, Yesu tuoshe. Rihika masakarabo, damu yako Yesu ikatutakase, ikatakase. Nenda kiroho pale kwenye ardhi ya kwenu, anza kutubu, maana kila ukipanga mipango haifanikiwi. Watu wanasema huyo hawezi kujenga, huyo hawezi kufanikiwa. Ingia leo, tufute hiyo laana Bwana, haiwezekani. Tumeokoka, damu ya Yesu ina kazi ya kusafisha. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tubu kwa ajili ya ukoo wako, tubu kwa ajili ya familia yako. Rahama kashakara baba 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 ria baba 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 ria baba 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 ndoria babu ria mandarabo yakandara pa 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 yahamakatama sakara baba ndara baba yakandara babu bubu shakarabo yakatama sakarabo. Kama unamaanisha ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, futa majina yaliyowekwa kwenye ardhi ya kwenu. Oh, ndio maana ile nchi ikaitwa Hefsiba, maana yake nchi isiyofanikiwa ilikuwa Beula na nane. Hebu ingia kwenye rehema, Bwana akumbuke rehema kati ya ghadhabu. Simama mbele za Bwana, mwambie Bwana rika baya sakarabo yakatama sakarabo yakatama sakarabo yakatama sakarabo ye yamandori bobo ndarababa yakatama sakarabo bobo yakandoria bobo Abobobo sakarabo ya handarababo saya yakatama sakarabo saya yakatama sakarabo saya yakatama sakaya baba yamandoria babobo yakatama sakaria babobo yakatama sakarabo ye ye yamandara bobo yahamandara bobo yakatama sakarabo yakatama sakarabo yakatama sakarabo. Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nitakase, mwambie Yesu ni rehemu. Riamakasakara baba wana masakara mandoria babo. Baba tuponye, Baba tuokoe, Baba tufungue. Damu ya Yesu rika ya mantaria mandara papasia yakatamasakarabobo imasakarabo. Kuna watu wanafiwa na wazaliwa wa kwanza. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya laana iliyoko kwenye ardhi. Maandiko yanasema utaingiwa na kufiliwa mzaliwa wa kwanza kwa kuweka misingi, na mzaliwa wa mwisho malango. Tunaomba rehema rapakorahakatamasaya. Mwambie Bwana turehemu familia yetu, maana tumeishia pagoma, tumeishia kwenye ufukara, tumeishia kwenye umasikini. Rika makokoria baba yakatamasakarabobosa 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 Ramakoshakarabo, Hidaramakoriababo, Yakatamasakarabo, Hidabakoriababo, Yakatamasaya babo, Yakatamasaya babo. Tunataka rehema Bwana, turehemu Yesu, turehemu Yesu, tutakase ardhi zetu, Rikiki hapa yamakarapapa, tumezuiliwa baraka, tumezuiliwa kufanikiwa, tumezuiliwa kufanikiwa. Yesu, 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 Yesu. Mandora masakarabo hilia baba, kwa nini tunakufa ovyo kwenye hii familia? Kwa nini hatufanikiwe kwenye hii familia? Kwa nini tunateseka kwenye hii familia? Yesu, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, laana iliyosimama. Bwana masakarabo yahakata handaraba babo saya yahakahadhaba baba baba saya yakata masakara baba bosa yakata masakara baba saya yakata masakara baba saya yakata masaya baba baba saya. Makarabo Ramakoria baba baba Yabandoria baba Riabandoria baba baba Rikandara baba baba Yakataba koria baba Yakatama sakarabo baba Yakataba bokoria baba Yakatama sakarabo baba Yakatama sakarabo baba Yakatama sakarabo baba. Omba, maana leo ni final. Hatuwezi kuendelea kuteseka wakati Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Ni mahali pa kutoka, ni mahali pa kutoka, ni mahali pa kutoka. Mandoro bobo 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 yahaka handara mando haramando riababobo yakatama sakarabo yakatama sakarabo yamasakarabo. Yesu, Yesu, tuko kwa ajili ya upande wa baba yako, tuko kwa ajili ya upande wa mama yako. Yeremia akaingia kwenye maombolezo. Bwana amenipa neno la matengenezo kwa ajili ya Hoshani, kwa miji yetu imebomolewa. Oh Bwana, tumeishi maisha ya ukiwa, tumeishi hali ya ukiwa, tumeteseka e Bwana, katikati ya ghadhabu. Kumbuka rehema Bwana, rihika para pa parakate rihamakakaramakora yakahandara papa papa yakatamasakara baba baba yakaraba yasakara bobobo yamakote habakoraba bobobobo. Mandarabaya sakarabo, Baba wa rehema, maombolezo juu ya miji yetu, maombolezo juu ya watoto wetu, maombolezo juu ya kanisa, maombolezo juu ya kijiji cha Hoshani, maombolezo juu ya watu wale. Chukua damu ya Yesu, futa kwenye ardhi, futa damu, ipitia damu ya Yesu, futa kwenye ardhi ya Oshani, futa ardhi ya Oshani, futa ardhi ya Oshani, futa kwenye ardhi ya familia yenu, na futa kwenye ile ardhi ya ukoo wa kina Shilima, ukoo wa familia. Tunachukua damu ya Yesu, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunamimina damu, damu ya Yesu. Rapakosa karababo yakatama sakarababo yakatama saka. Kuna watu wanaponywa magonjwa, kuna watu wanafunguliwa hapa, kuna watu jioni ya leo ondoa yale yaliyopita kwenye ukoo na familia. Rike pariakatamasaya, majina yenu yakombolewa leo. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa hayo mabaya. Rapakarama yakatamasaka, tukua dasta la damu ya Yesu. Riamakokorapapa yakatamasaka rababababosaya. Yeah. Andara baba yakatamasakarabobobo yakata. Wale walioenda kule nyuma, njoo mbele, nasikia kuomba hapa. Maandiko yananiambia Kwamba wale utakaoondolea dhambi duniani watakuwa wameondolewa na mbinguni. Kuna kifungo kitaondoka, maana nina pale pako rapa pa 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 Mando rabobosa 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 rabosa rabobosa rabosa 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 rabosa. Kila nguvu ya kipepo iliyokaa ndani, toka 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 toka, chia toka chia toka chia toka chia toka chia toka chia. Piga kwa damu ya Yesu kila laana ya maneno yaliyoachiliwa ndani yako na kufutia uovu wako. Rimakosakarabobobo Leremasakarabo, yakatamasakarabo, yakatamasakarabo, labasakarabo. Kila kifungo kilichosimama kwako kwa ajili ya laana, natamka kufuta hiyo laana. Napiga kila nguvu ya kipepo, piga kila nguvu ya giza iliyotembea na wewe, nguvu ya kimizimu iliyotembea na wewe, nguvu ya kichawi iliyotembea na wewe, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia kwa damu ya Yesu. Natangaza kukufutia uovu wako katika damu ya Yesu. Natangaza kufuta dhambi yako karapekashakarababobos mantarabobobo yakataba yakata yakata rapapa yakata rikapa yasaka rikaparia baba. Endelea kuomba kwa ajili yake. Rikaparia baba, weka mikono, endelea kuomba. Rikaparakata yakata masakarabo. Natangaza kufuta, kufuta uovu, uovu uliosimama juu ya maisha yako. Rapo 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 ra ya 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 pa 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 yakata masaya rapa pa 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 rapa pa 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 rapa pa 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 yaka pa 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 rapa pa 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 ya pa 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 pa. Uovu wako ufutwe, uovu wako ufutwe. Piga, piga hiyo madhabahu na hiyo laana, endelea kufuta laana iliyomtesa rika pariakokosaya. Natamka kufuta kila laana iliyo kwenye maisha yako. Piga achia, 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 piga achia. Piga achia, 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 piga kwa damu ya Yesu. Natangaza kufuta uovu rimasakarabo mapepo visa uliyekaa kwa mtoto huyu kupitia laana na matamko, natamka kufuta, natamka kufuta, tamka kufuta, tamka kufuta. Ndio, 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 funguka, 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 funguka. Natangaza kukufutia uovu wa baba yako, uovu wa mama yako, uovu wa ukoo wako. Futa, futa kwa jina la Yesu. Rapa, futa, rapia, rapa papapas, riha papapas, raba papapasa, rika pariakosaya. Natangaza kufuta uovu wako rabasaya, ile laana iliyosimama kwako natangaza kuifuta. Kwa mara ya kwanza naifuta, mara ya pili naifuta, nafuta huo uovu, mara ya tatu nafuta, mara ya nne nafuta, na mara ya tano uovu wako umefutwa, mara ya sita umefutwa, na mara ya saba funga Rapakosharabo, yakatama sakarabo, yahakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo. Natangaza kufuta kava laana iliyosimama kwako kupitia damu ya Yesu na kufutia huo uovu. Natangaza dhambi yako imesamehewa, pokea mwanzo mpya. Natangaza msamaha kwenye maisha yako. Zerebo, rababo, rababo, yaka, yaka, rababo, yes, ya, ba, sa, ba, sha, re, kete, Tarabobosa, riamantarabobosa, yakatamasaya, ile laana inafutwa, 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 mapepo yanaondolewa, kila pepo iliyokaa kama laana, toka kwa mama huyo, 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 piga, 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 chia, piga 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 chia kwa damu ya Yesu. Natangaza kufuta ule uovu juu yako.
Achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo.
Baromosha rakatamashakarabo rihamandoria babobo rahapatamasaka rababobobo. Natangaza kufuta laana, natangaza kufuta laana, natangaza kufuta laana, laana za ukoo, laana zilizotamkwa juu yako, natangaza kufuta leo, natangaza kufuta leo, na zifutike kwa damu ya Yesu. Natangaza umesamehewa, uovu wako hautakumbukwa tena kwa damu ya Yesu. Laana zote zimefutwa, maana Yesu ameangikwa msalabani, na hiyo laana haitasimama kwako. Pokea kufunguliwa. Mandoro koshaраbobobo yakatamashakarabo yakatamasakarabobobo yakatamashakarabo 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 yakandoria babobobosia karamandoria baboboshika yakatamasakarabo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo laana iliyokaa ndani yako, mapepo yaliyokaa kama laana ndani yako yanapigwa, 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 yanaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, riha pa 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 pa, riha pa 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 pa, riha pa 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 pa. Funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo. Laana inafutwa, laana inafutwa, magonjwa yanaondolewa, vifungo vinaondolewa. Riha pa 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 pa. Natangaza kukufutia huo uovu. Ndere mashaka, kila nguvu inayotesa maisha yako leo, leo naiharibu, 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 naiharibu. Pokea moto kutoka juu, pokea moto kutoka juu, pokea moto kutoka juu, moto, moto, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto wa, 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 moto wa. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Na kutamkia kusamehewa, uovu wako umefutwa kwa damu ya Yesu. Mandoro bobo rikapaya sakarabo mandoro bobobosa yakatama sakarabo limandoria. Endelea kuomba wewe ulioko hapa mbele, usiondoke kabla sijakuombea portion ya leo. Mandoro bobo, roho ya ufukara uliyeachiliwa kwa mama huyu, roho za giza, laana ya ufukara na maskini, ninatamka sasa kufuta hiyo laana. Mapepo yale yanaharibiwa, mapepo yale yanaharibiwa, mapepo yale yanaharibiwa, mapepo yale yanaharibiwa. Kula moto, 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 kula moto. Endelea kuomba kwa ajili yake. Rapa koria, endelea kumfutia huo uovu, huo uovu anaoteswa kwao, endelea kufuta huo uovu. Rika parapa koria yakatama sakarabo, yakatama sakarabo bobo hindara mantoria babo rika parapa pa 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 ye reketerebo Yakatamashakarabo, natangaza kufuta ule uovu, natangaza kufuta ule uovu, natangaza kufuta ule uovu. Ra pa sha pe sha ya ha ka sha pe sha ria pa sha pa ya kata masaya. Nguvu ya Mungu inakuja, inakuja hiyo, inakuja hiyo, nguvu ya Mungu inakuja hiyo. Pokea anointing, pokea anointing, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Moja, mbili, tatu. Futa, futa laana yote, futa laana yote, futa laana yote, na kufutia laana yote iliyonenwa juu yako kwa jina la Yesu. Ndoroboboshaya, laana inayotembea na maisha yako ikiwa ilinenwa nami natamka kufuta. Mapepo mlioshika himaya ya mwili wake, himaya ya mwili wake, leo nawapiga, leo nawapiga. Hiyo hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, toka, toka, toka kwake, toka kwenye maisha yake, toka kwenye nafsi yake, achilia nafsi yake, achilia maisha yake, achilia nafsi yake, achilia maisha yake. Ndio, ndio, kula moto, kula moto, kula moto, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, unateketeza, unateketeza, unateketeza. Moja, mbili, tatu, funguka, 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 funguka. Ndio, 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 huru, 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 funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Piga kila utawala wa kipepo, toka, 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 toka pepo, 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 toka, achia, toka, achia. Haya, haya, moto, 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 barapakatarakakasa, rabakorapapapasa, bakarapapasa karaba. Nafuta laana yote, nafuta laana yote iliyonenwa ya wazazi, iliyonenwa na ukoo wachawi, nafuta hiyo laana, nafuta hiyo laana ya magonjwa, laana ya paralysis, laana ya stroke iliyokaa kwako, laana ya presha na sukari, ramo ya hiyo hiyo hiyo, funguka, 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 hiyo laana inafutwa. Perematorababo yakatamasakarabo, laana inafutwa, laana inafutwa. Naondoa laana ya magonjwa kwa damu ya Yesu, naondoa laana ya magonjwa, naifuta kwako laana ya magonjwa, laana ya vifungo naifuta kwako, naifuta kwako, hiyo inafutwa, hiyo inafutwa. Kila pepo la mizimu toka, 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 kila pepo la kichawi toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa hiyo laana, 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 futa hiyo laana. Ra ba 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 ra ba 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 ra ba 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 ra ba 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 ba. Ere makosakaraba, basakaraba bosaya, batamasakaraba, yahakata, basaka, batamasaya. Ule uovu uliokaa juu yako, ulioleta hiyo laana na masakaraba, nafuta, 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 futa, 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 futa kwa damu ya Yesu. Laana inaondoka kichwani pako, laana inaondoka kwa mwili wako, laana ya magonjwa inafutwa, laana ya magonjwa inafutwa. Funguka, funguka. Nguvu ya ukombozi, nguvu ya ufufuo inakuja kwenye viungo vyako, kuanzia utosi wako. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Rapo kusa.
Rapopoporiasika, rikanda rapoporiasika, Yesu kwa damu ya msalaba, ripapapalala zote, rikarapoporiasaka, kwa jina la Yesu.
Natamka kufuta, natamka kufuta.
Rika.
Laana yote inafutwa, laana yote inafutwa, hiyo inafutwa, Hiyo inafutwa, hiyo inafutwa, hiyo inafutwa, unafutwa, inafutwa kwa damu ya Yesu na kuondolea. Natamka kuanzia leo, Bwana asema uovu wako umeondolewa, uovu wako umeondolewa, magonjwa yameondolewa, laana ya magonjwa imeondolewa, laana ya mauti imeondolewa, utakufa tena. Roboko sakaraba yahakatama sakarabo yahakatama sakarabo yakatama sakaraba, na kufutia laana iliyokaa kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Laana basaka, funguka leo, funguka leo, hiyo laana iondoke, hiyo laana iondoke, hiyo laana iondoke, hiyo laana ikuachia. Karapa kusaya, nafuta laana ya mateso, laana ya magonjwa, laana inayofuatilia mahusiano katika jina la Yesu. Kavu ya Mungu ikakaramako yakatamasaka rapa pa. Yes, yes, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Achia, huna mahali.
Garamakosakarabo, natamka kufuta laana, natamka kufuta laana, mapepo mliokaa kupitia laana ile, natamka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia kwa binti katika damu ya Yesu.
Kwa
Nafuta hiyo laana, nafuta hiyo laana, haitasimama kwako tena.
jina la Yesu.
Natamka kufuta laana ya ukoo na familia kwa damu ya Yesu, na kutamkia leo magonjwa yatakuwa kwako, na hiyo laana ya familia imefutwa kwako kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Na nenda ukastawi katika hali ya kimungu. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu natamka kukufutia laana na kila pepo lililoishi ndani yako. Ndiyo mapepo mliokaa nafsini, toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hiyo fire, hiyo fire, hiyo fire, hiyo fire, hiyo fire, fire, moto la, moto la, moto la, kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia, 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 toka, achia. Mapepo haya, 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 washa moto, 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 washa moto. Pakoshakarabo bobo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, karamantoria bobo, yakatama sakarabo, nafoterere kusaya, nafuta hiyo laana, futa hiyo laana, futa hiyo laana, futa maneno ya laana yaliyotamkwa juu yako, futa, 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 futa ule uovu unaoishi unaokutesa kwa damu ya Yesu.
Katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo Bwana.
Umesamehewa kwa jina. Raba ya sakarabo, ihakatama sakarabo, eremandori alabo. Natamka kufuta ule uovu na kufuta ile laana iliyotamkwa juu yako, inafutwa, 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 hiyo inafutwa. Piga, piga, sema achia, sema achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Na kufungua katika jina la Yesu. Natamka umesamehewa na laana ile imefutwa katika damu ya Yesu Kristo. Ndorobosaka noko rimasoko rimandorobobosika kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo natamka kufuta laana zilizokaa kwenye maisha yako. Ndiyo, nafuta hiyo laana, nafuta hiyo laana. Nguvu iliyotesa maisha yako imepigwa, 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 imepigwa leo, imepigwa, Imepigwa. Mapepo, mapepo, saa ya kuondoka, saa ya kuondoka, saa ya kumwachia, saa ya kumwachia hiyo. Ayatoka, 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 toka, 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 toka. Mandoro bobo kusharabo. Mandoro bobo shakarabobo. Yakatamasaka. Natamka kufuta laana iliyoshikilia maisha yako. Natamka kufuta laana kushikilia maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, kila nguvu iliyoshikilia maisha yako, piga, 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 piga. Ora pa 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 pa. Arabasaya, na kutamkia kufuta ule uovu ulioshikilia maisha yako, nafuta ile dhambi, haitasimama kwako. Laana imefutwa kwa damu ya Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Ramasakarabo, natamka kufuta laana, laana kwenye uzao wako, laana kwenye maisha yako. Naiona nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Hiyo, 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 damu ya Yesu, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, toka, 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 achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kufungua katika damu ya Yesu, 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 na kufungua. Rika pa Yesu karabo. Omba kwa ajili yake, damu ya Yesu kwa ajili yake na uzao wake. Rimako shakaramando yakatama sakarabo. Natamka kufuta laana yote, natamka kufuta laana yote juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Karamanto rabobo yakatama sakarabo. Kila laana iliyokaa, kila kifungo kilichokaa huko, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka, chia, chia maisha yake kwa damu ya Yesu. Nafuta hiyo laana, natamka umeondolewa uovu wako na dhambi yako haitakumbukwa tena.
Nang'oa hiyo roho ya uchungu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ramakoriama yahakatamasaka, kwa damu ya Yesu natamka kufuta laana iliyosoa kwa maisha yako na familia kwa damu ya Yesu. Napiga nguvu hiyo, naondoa nguvu hiyo, nafuta hiyo laana kwa damu ya Yesu Kristo.
Nafuta hiyo laana kwa
Na kutamkia kusamehewa katika damu ya Yesu.
jina la Yesu.
Natamka kufuta laana haitakuwa juu ya maisha yenu katika damu ya Yesu Kristo, na kuwatamkieni baraka za Mungu katika jina la Yesu. Natamka kufuta laana yoyote iliyonenwa juu yenu, imeondolewa hiyo laana. Natamka kusamehewa katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu natamka kufuta laana zote zilizotamkwa kwa familia, nazo hazitasimama kwenu. Katika damu ya Yesu natamka kufuta laana zote kwenye ngazi ya familia na maeneo yote, na kwamba laana haitasikiwa kwenye maisha yenu. Katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu natamka kufuta laana zilizonenwa kwa ajili ya kulaani. Katika damu ya Yesu hazitasikiwa kwa maisha yenu. Katika damu ya Yesu natamka kufuta laana Neno kwa namna yoyote katika damu ya Yesu zimeondolewa na laana haitatamkwa tena kwako katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu natamka kufuta laana zote, hazitasimama kwenu, na katika damu ya Yesu hamtakuwa na laana tena. Katika damu ya Yesu natamka kufuta laana zote zilizonenwa juu yenu, ya kwamba laana haitasimama tena kwa maisha yenu katika damu ya Yesu. Rikamasaka, natamka kwa damu ya Yesu, laana iliyokaa kwa maisha yenu haitasimama. Nafuta, nafuta kila laana na uovu ule na uondoa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Katika damu ya Yesu natamka kufuta kila laana iliyonenwa juu yako, kichawi, kifamilia, natamka imefutwa na ule uovu umeondolewa na laana haitatawala tena maisha yako katika damu ya Yesu. Natamka kufuta laana katika damu ya Yesu iliyonenwa juu ya maisha yako, kwa kujua, kwa kutokujua, maombi yoyote, kauli yoyote iliyotamkwa, nafuta hiyo laana na uovu ule umeondolewa kwako na haitakuwa kwako tena katika damu ya Yesu. Natamka kufuta laana iliyonenwa kwa maisha yako na ule uovu natangaza umefutika kwa damu ya Yesu. Natamka kwa damu ya Yesu kufuta kila laana iliyonenwa juu ya maisha yako na ule uovu umefutwa katika damu ya Yesu. Natamka kufuta kila laana iliyonenwa kwa maisha yako na ule uovu umeondolewa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Katika damu ya Yesu Kristo natamka kufuta laana na yeyote iliyotamkwa juu ya maisha yako na ule uovu umeondolewa. Natangaza uondolewe uovu wako katika damu ya Yesu. Natamka kufuta kila laana iliyonenwa juu yako na katika damu ya Yesu uovu wako umeondolewa na hautakumbukwa tena katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika damu ya Yesu natamka kufuta laana yoyote juu ya maisha yako na ule uovu umeondolewa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Haleluya. Hebu punga mkono wako, ongeza na wa pili. Chapie Mungu makofi ya nguvu. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yes. Asante. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba hii ni ya kwako ama hii ni ya kwangu. Haleluya. Kwani kuna mtu amekatazwa jamani asifike hapa? Kutangaza si tumetangaza. Hata na jana jioni tumetangaziana. Lakini kumbuka neno moja. Wokovu unapokuja kwako, neno la kinabii inapokuja, inakuja kwa mtu moja moja. Haleluya. Inakuja kwako, inakuja kwangu. Kwa hiyo ni wakati ambao sasa kuwa makini, kuwa macho. Ni wakati ambao sasa wa kupunguza kelele nyingi sana. Kelele za maisha haya hatatufikisha. Haleluya. Tuna mambo mengi sana. Kwani Bwana tumefanya mengi sana lakini bado hayaishi. Inafikia hatua ya mwisho mpaka umelazwa kwenye jeneza. Unatamani hata ufufuke uendeleze. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Basi uwe na nafasi ambayo ya kumkumbuka Mungu hata kwa siku moja, hata kwa lisali moja, hata kama umetingwa kivipi, njoo sikiliza, utapata cha kwako. Njoo sikiliza, utapewa cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na imani ya kwangu nimepewa. Haleluya. Haleluya. Usione kwamba umepoteza nafasi, usione kwamba umevunja za kwako mingi sana vinaharibika. Hakuna kuharibika kwenye madhabahu ya Mungu. Hakuna chochote kinachoweza kuharibika. Bwana Yesu atusaidie. Ndugu zetu hawa CD wana mkanda wao, zina nyimbo za mchungaji wetu Askofu. Ameomba kwamba mniunge mkono. Shilingi ngapi moja? 5,000.
5,000. Ikiwezekana hizi ziishe hapa hapa.
Ya video.
Ni ya video. Jamani, ni ya video. Kama una deki yako nyumbani kwako, unaweza ukaangalia yaliyomo humu ndani mazuri pia. Haleluya. Haleluya. Hata kama huna deki unaweza kachukua ukaenda ukaangalia kwa jirani au popote pale unapoona kwamba kuna kifaa hicho, unaweza kachukua ukaweza kwenda.